Yes, kabisa. Dazen Kinsimbo nyingine nzongana kupeleza. Handsome boy kabisa. Sura mapenzi, sura masemene kabisa. Kabla yote mwanangu, naomba subscribe, comment na kulike channel kupendwa kabisa ya Relax TV. Fanya kama unakaa kwenye kiti chako alafu una relax. Hapa ndo sehemu ya umbea kabisa. Ila naomba ucomment, ulike, alafu fanya kama una subscribe hivi, bonyeza alama kengele mwanangu. Hapo unakuwa umenipata midazo nikisimba nyingine mzongana kupendeza. Mzee wa vyede kabisa, handsome boy kabisa, yeye mwenyewe mwenyewe kabisa. Okay, leo nina umbea gani bwana? Leo nina umbea konki kabisa, umbea master kabisa, umbea ambao unaletea kwa wanaume. Okay, nataka niongee na wanaume wenzangu kwanza, wanangu. Sio dili ni dili. Sio dili au ni dili? Sio dili wanangu. Iko vipi? Huko Nigeria imetokea kisanga kizito kikubwa sana ndani ya nyumba za wageni kabisa. Nyumba za wageni kimetokea kisanga gani? Kuna kisanga kimetokea wanangu. Ngoja nikunongoneze. Mwanangu, kuna jamaa kaenda gesi na mchumba, alafu kafosi kutumia dawa ambazo sio rafiki kabisa. Najua unajua zile dawa ambazo wanasemaga zimekatazwa na sheria, zimekatazwa na jeshi la polisi. Ndio jamaa ametumia katika mambo yetu, si unajua tena. Alafu imekuwa sio konki, imekuwa sio master kabisa. Ngoja nikae vizuri kwa kiti ili nikupe umbea sasa. Jamaa mmoja bwana toka huko Nigeria, jiji la Off Garden pale kabisa, kwenye hoteli kabambe kabisa, hoteli maarufu kabisa. Jamaa alienda na mchumba bwana mpaka hotelini. Jamaa ametoka na mchumba ambaye umri wake unavyosemekana sio mkubwa. Ilikuwa siku ya Oktoba 30. Siku ya Oktoba 30, huyu jamaa alikuwa na mtoto mmoja mzuri sana, kadogodogo mambo, kadogodogo sexy, yani kadogo kabiti fulani hivi romantic. Akatoka nacho mwanangu mpaka kwenye hoteli hiyo, yani guest house. Kiswahili tuzungumze vizuri, nyumba za wageni. Yani nazungumza unielewe, nyumba za wageni, yani guest house, ambao kaenda pale na ameandika kabisa jina lake na alihifadhi wanangu, na mtoto naye kaandika jina lake na alihifadhi wanangu. Okay, kimetokea kinini? Kimeuma na nini? Mchizi bwana alikuwa amempania binti wa watu. Mchizi alikuwa amempania, sijui alimsumbua muda mrefu bwana. Mwisho wa siku kilichotokea, wakapewa chumba, pewa funguo zao. Kumbe jamaa alifakamia midawa fulani hivyo, wanasema mivumbi, sijui na kuongeza ongeza nini, akaongeza mambo bwana. Mwisho wa siku mwanangu mchizi kaingia mpaka mbonje kaweka ghetto guest house mwanangu. Binti huyo yupo na mpenzi wake, kajiachia tu mpenzi wangu bwana, akajiachia naye kirafiki kabisa, kimahaba kabisa. Jamaa yule alitumia nguvu kubwa sana kwenye tekniki la tendo la ndoa. Mwisho wa siku akakuta kamuua binti kutokana na nguvu za dawa ile. Nguvu ya dawa ile akakuta kamuua binti wa watu kabisa. Yaani binti nazungumza sasa hivi amefariki. Kitu ambacho inaonekana, kitu ambacho kimechunguzwa mpaka sasa hivi kimeonekana, jamaa alitumia vidonge fulani ambavyo vinaongeza nguvu zaidi ya vile ulivyo. Ukizingatia binti alikuwa mdogo, lile tendo wake ni zito, alafu jamaa ameongeza uzito maradufu. Yeye hitaji lake kwamba amfikishe zaidi mpenzi wake, lakini amekuta sasa baada ya kumfikisha mpenzi wake amemuua mpenzi wake. Mpaka nazungumza na wewe, Oktoba 30 jamaa ameshikiliwa na jeshi la polisi, kakamatwa na jeshi la polisi, na pia ana tuhuma za kujibu kwa nini amemuua binti wa watu. Mi sijui kitatokea nini, kwa sababu jamaa ameua bila kukusudia au alikusudia. Hapo sijui inatokea nini. Okay, mimi ngoja niongee na wanaume wenzangu, wanangu. Kwa nini hujiamini kwanza? Gentlemen, kwa nini hujiamini? Inakuwaje mpaka unatumia dawa? Yaani unaongeza nguvu kwenye nguvu. Kwa nini unaongeza nguvu kwenye nguvu? Kwa nini usijiamini wewe mwenyewe? Mwenyezi Mungu akuumba akupa wewe konki master, uko vyede uko lighter, alafu una power ya kutosha. Hebu tumia nguvu zako bwana. Mamikongo sijui makapululu sijui makapululu sijui wanasemaga sijui manini maviagra sijui. Madawa mwanangu sio mazuri. Ukiangalia mabinti wenyewe washaisha, mtu kuna binti wengine afya mgogoro.
Mtu kashazoea mtu wa dakika 5, dakika 2, alafu wewe unaenda unapiga masaa 3, hat-trick mwanangu. Unapiga mechi hata mtu aenda uwanjani anacheza mpira anamaliza, wewe uko juu. Ah, wewe for nothing. Wewe mwanangu utakuja kumuua mtoto wa mtu afisi wa viada sio right kabisa. Mimi nasema na wewe ujue, sizungumze mtu yote kwamba nakuomba wewe mwanangu, kama unatumia dawa za ajabu ajabu, sio mikongo, ili uweze kumfikisha mpenzi wako yeye safari anayoenda. No, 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 no. Tumia nguvu yako, tumia power yako, anakujalia Mwenyezi Mungu kabisa. Mungu anakujalia power yako, amekujalia power yako, utaendana na mwanamke mwenye kujua hiyo power na mwenye kumudu hiyo power. Usilazimishe watu ambao wana power kubwa, wanawake wenye power kubwa ukadunao wewe mwanangu. Kama power yako ndogo, mtafute mwenye power yake ndogo mwenzio. Kama power yako kubwa mwanangu, mtafute mwenye power yake kubwa mwenzio. Usije kumuua mtoto wa mtu. Maana sasa hivi kushikiliwa kooni mwanangu, maisha magumu, maisha yako vile kabisa, maisha hapo right. Alafu kisa mambo ya ajabu ajabu, kisa ngono za kizembe, ngono ambazo eti unaenda kutumia makapululu, unatumia mikongo. Why? Why, why, why mwanangu? Oh, tusitumie makapululu. Kwa hiyo mwanangu, nakuonyesha mfano tu, mchizi wa watu huyu hapa, Chiziboti, handsome boy kabisa mwanangu, anateketea jela kwa sababu ya kumuua binti bila kukusudia. Mwana, tarehe 30 Oktoba yeye amelipia chumba mwenyewe, na huyo binti ni mpenzi wake, sio mwanafunzi, ila tu umri umepishana. Sio mwanafunzi, wanapendana, lakini amekuta kumuua baada ya kutaka kumridhisha zaidi, kutumia mkongo, sijui madawa makapululu, mwisho wa siku na Viagra hizi mnatumia sana vijana ili muweze kuwaridhisha wake zenu, sijui wapenzi wenu. Mchizi sasa hivi anajutia, yuko ndani kamuua binti ya watu. Jamaa baada ya anashangaa mtu kakata gesi. Why? Kwa nini sasa tunafanya hivi? Wa vijana wenzangu, mnafeli wapi nyinyi? Mbona tunapiga hat-trick tu bila dawa hiyo hiyo bwana? Mbona tuna wana mbonji wana survive bila makapululu? Wewe unafeli. Kula vizuri, fanya mazoezi mwanangu, ishi vizuri, ishi kistaa babu. Hebu fanya mazoezi kwanza. Nyosha misuli, unakaa legelege, ndo maana misuli inakuwa in rest babu. Misuli inalegea. Wewe fanya mazoezi, piga push up nyingi nyingi, kuwa vizuri, usitumie makapululu, unajua moja kwa moja boy. Fanya mazoezi ili uwe fit kabisa, usitumie makapululu, utamuua binti wa watu afika wasio vyede wanangu. Mimi nasemaje? Nite daza nkinsi mbonyi kana nzo kwenda kupeleza mzee wa vyede kabisa, handsome boy kabisa. Sura la masemeni, sura la mapenzi kabisa. Mimi nasema na bwana, wewe unasema na mimi unanipenda sana. Mzee wa cheko la the love, mzee cheko la nyodo. Wewe mwanaume mwenzangu, tumia vyakula asilia. Kula dona, fanya mazoezi, pumzika kwa wakati, fanya kazi kwa bidii. Utaona afya yako inakuwa vizuri na unaweza kumudu mkeo kwa dakika tendo. Sio utumie mikongo manini afu unakula chips kavu. Hata ufanye nini? Kama unakula chips kavu, sijui chips ziko sana, sijui harmonize, hata ufanye nini mwanangu, unakuwa mtele mtele tu, unakuwa mchele mchefu, unakuwa sio konki. Naongea dazi kisipo nyikaza kwenda kupuleza. Handsome boy kabisa, handsome boy kabisa, sura la mapenzi. Mimi nasemaje? Subscribe, comment na kulike ili mambo yote yaweze kuwa konki vyede kabisa. Mimi nakupenda sana wewe shabiki yangu. Ni chao, siku njema.